Ambao ukiutizama kiuhalisia kabisa kwamba ni wazi Alliance anahitaji kuweza kupata matokeo katika mchezo huu ili kuendelea kufufua matumaini yake ambayo kwa kiasi kikubwa sana yanaonekana kuweza kufifia, hasa kwa wapenzi wake wa hapa jijini Mwanza, lakini wapenzi wote wa soka ambao walikuwa wakiifuatilia timu hii.
Ukijaribu kuangalia kikosi cha Alliance kinachonolewa na kocha Gribat Dadi, chenye kina mabadiliko ya mlinda mlango pekee Ibrahim Isihaka aliyechukua nafasi ya Kelvin Richard. Na ukijaribu kuangalia kikosi kwa ujumla, Dickson Mbundo ndiye mchezaji kinara katika kikosi hiki akiwa na mabao mawili, na hii leo Michael Chinedu ana bao moja, na Michael Chinedu bado ameendelea kusalia na bao moja pekee. Juhudi Philemon ambaye ameanzia bench, yeye ndio mwenye mabao mawili kwenye kikosi cha Alliance, lakini bado hikma ile ya mwalimu imeona bora mwanzishie bench hii leo. Mabadiliko si makubwa sana kwa kikosi cha kocha Juma Mgunda kinachoendelea kulindwa na Hussein Sharif, wengi wanamuita Kasiles, lakini Mbwana Bakari, Adeyum Saleh na Ibrahim Ame Mohamed bado ameendelea kusalia katika kikosi, vivyo hivyo kwa Mtenje pamoja na Hassan, ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Haji Ugando ameendelea kuaminiwa kwenye kikosi hiki kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo anaweza akaitengenezea matokeo timu. Hassan Kanuru yuko bench. Ukijaribu kuangalia mchezo leo utakuwa ukisimamiwa na mwamuzi Benedict Magai kutoka kule Mbeya, akisaidiwa na Mashaka Mwandemba ambaye anatokea huko huko Mbeya, Leonard Mkumbo kutoka Manyara na Emmanuel Mwandembwa ambaye ni wa hapa hapa jijini Mwanza.
Imekuwa kidogo ni tofauti sana na aina ya mchezo ambao wamekuwa wakicheza.
Ndivyo ambavyo tunaianza safari ya dakika 90, vita ya alama tatu, vita ya majiji, Msukuma na Mgosi, Alliance FC mbele ya Coastal Union Mangushi, na tusubiri kuona dakika 90 za kabumbu hizi zitatuambia kitu gani hasa, ni Alliance ama ni Coastal Union. Mimi ni Hashim Ibwe, niko na Msafiri Ernest Mandanya. Nikusihi tuwe nasi kwa dakika zote 90 na tushuhudie nani anakwenda kuwa mwamba. Simama uzuri Bakari Mwamnyeto anaingia vizuri kwenye eneo la hatari, nyosha mguu wake, lakini moja kwa moja Hussein Sharif anamkatalia Jamal Mtegeta. Fanya jaribio makini sana Mwamnyeto, akabaki asijua anaenda kushoto ama kulia, lakini umahiri Hussein Sharif kaiweka sehemu salama Coastal.
Ndio, na unatizama jamaa, unajiuliza nini ambacho alikuwa anakifikiria, kwa sababu tayari alikuwa ameshaingia katika eneo la 18.
Israel Patrick chanja mbuga kwa nguvu sana, Dickson Mbundo. Kona wanapata Alliance, kona ya mapema zaidi bila shaka amekwishaanza kona fupi. Israel pigwa pasi ya kisigino kwenye box, cheza nao Bakari Chenji Juma Albano anacheza uzuri na Jamal Mtegeta. Nahodha Hance Masoud alikushafika kwenye eneo, zunguka uzuri Hance Masoud, nasa uzuri Hussein Sharif. Ni mara ya tatu, makini sana Bwana Bakari giza tungi ndani kwenye eneo la hatari, Juma Ugando nasa uzuri mlinda mlango Ibrahim Isiaka hakujaa sawa sawa sana mpira ule kwenye mguu wa Haji Ugando ambaye alikuwa akizengea zengea kwenye eneo la hatari kwenda chini. Jamal
Juma Ugando alikuwa mwenyewe kabisa pale, na unajiuliza namna ambavyo aliupiga ule mpira, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu ambaye anakuja kumfanyia marking, na haya ni aina ya makosa ambayo Alliance wamekuwa wakiyafanya katika baadhi ya michezo yao mingi ambayo wamekuwa wakicheza.
Haji Ugando ni mwana nafasi ya dim sana kwenye mechi haya. Cross ya chini chini, Michael Chinedu na Hussein Sharif anafika makini. Jamal Tegeta hakucheza vizuri sana
Coastal Union, huu ni mchezo wao wa muhimu sana. Coastal Union wamekuwa na bahati mbaya, michezo ya ugenini mara nyingi wamekuwa hawapati sana matokeo ambayo ni ya kuridhisha. Ndio maana utaona kama vile kasi yao walioanza nayo imeweza kusimama kwa muda mrefu licha ya kwamba wana pointi zao 15.
zile nafasi kadhaa, Siraji Juma, Michael Chinedu pamoja na Hance Masoud ambazo waliweza kuzitengeneza katika kipindi hiki cha kwanza, dakika 21 hiyo, matokeo bado yakiwa ni bila kwa bila. Ibrahim Ame Mohamed jaribu kucheza mbele Aniko Juma Nyangi miongoni mwa viungo wajanja wajanja sana wa timu hii ya Alliance. Hance Masoud Nyangi tena wanaona na wao taratibu sana, Balama na Israel.
Hii ndio aina ya mpira wa Alliance.
Siraji Juma kwenye eneo la hatari, Hussein Sharif anaucheza makini sana, na Alliance sifa yao kubwa ni kugusagusa mpira wa darasani.
Wengi sana wamekuwa wanafanya possession nzuri, lakini imefika swala la wao kuweza kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza ndio imekuwa changamoto kubwa sana kwa upande wao.
Israel Patrick ndani kwa Michael Chinedu anaokoa mwenyewe, bado kwenye eneo la hatari. Yule Balama Mapinduzi anaupiga tena Hussein Sharif kama nyani. Nini shida Alliance?
Balama Mapinduzi anaingia foul kwa sababu mwisho wa siku kwa kimo cha Balama afu anapiga mpira kwa Haji Ugando kidogo inastaajabisha.
Tegeta weka ndani Michael Chinedu, Jamal Tegeta kwenye eneo la hatari, Tegeta Jamal inapita sentimita kadhaa kwenye mlingoti wa pembeni. Siraji Juma, angalia itengenezwa uzuri, Jamal Tegeta kaiweka kwenye eneo zuri sana, kipimo chake kilikuwa vizuri.
Hadi katikati. Hii nadhani kwa aina ya uchezaji huu pengine tusione madhara makubwa sana kwa upande wa Coastal Union, kwa sababu strikers wa Alliance hawakai katika maeneo yao.
Israel Patrick angusha nyingine ndani, Juma Jamal Tegeta anazidiwa maarifa tena. Dickson Mbundo upande wa pili kumtafuta Siraj Juma. Tayari salamu za kujenga banda imekwisha wasili kwa mwamuzi na jopo lake zima kwa ujumla. Atambuka uzuri sasa, safari imeangukia upande wa pili wa uwanja. Michael Chinedu na Mwamnyeto.
Ilikuwa ni changamoto kwake, anakuwa anashindwa kuweza kukaa katika maeneo ambayo ni mazuri ambayo yanaweza kawa na faida kwa timu yake.
Dickson Mbundo nyosha mguu, lakini wapi, anadhibitiwa Israel Patrick. Tengeneza nafasi nyingine ndani kwa Michael Chinedu, akipita nayo Ibrahim Mohamed amechelewa. Haji Ugando, dhibitiwa na Mbwana Bakari, wanasogea wao kwenye eneo la hatari. Lianga Mwaga Deogratius kwenye eneo la hatari, unachezwa kichwa na Deogratius Anthony.
Ilikuwa ni cross nzuri, Geoffrey Luseke alikuwa hajaweza kumkaba vizuri ambazo amekuwa akizitengeneza.
Siraj anapoteza mpira pembeni sasa huko kwa Haji Ugando, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Haji sikuwa na mantiki ya kujaribu pengine kupiga na usiwe na malengo. Musa Mohamed amekaa chini, alikutana na buti la Siraji Juma, alikwisha fika Adeyum Balama. Nguvu sasa wanapandisha timu. Siraji Juma, nafasi imefika uzuri kwa Hance Masoud kwenye eneo la hatari. Hance Masoud atengeneza uzuri alikokuwa amesimama Michael Chinedu. Hussein Sharif anakuwa kizingiti kwa mara nyingine tena.
Nadhani mahesabu ya Hussein Sharif yalikuwa ni mazuri sana, alimtizama Hance Masoud nini ambacho anataka kukifanya, kapiga cross ambayo imepita kwenye njia zake Hussein Sharif.
Israel makini sana. Israel Patrick tena na nafasi nyingine, kona wanapata.
Katika ukabaji wake pia amekuwa na ukabaji mzuri.
Ikataa Hassan Ali Hamis. Taratibu sana Israel ameanza na Ambundo ndani kwa Jamal Mtegeta, ingiza uzuri Michael Chinedu. Siraj Juma, Michael Chinedu piga kwa kichwa, kuna nguvu sana.
Bado amekuwa anashindwa kutumia faida ya urefu wake ambao amekuwa nao, kwa sababu
Hance Masoud cheza pata potea kwa Deogratius Anthony. What a goal! Ibrahim Isaka anaruhusu mpira umpite kirahisi sana, alipiga kama mzaha. Deogratius Anthony alipiga kama mzaha, kujaribu kuangalia tu kama mlinda mlango yupo, lakini akakuta hayuko, amepotelea viunga vya chini huku pengine Kamanga Feri akiangalia angalia samaki, kuta shughuli tayari, mpira umeshakwama kambani. Coastal Union Jioni kabisa kipindi cha kwanza wanapata bao la kuongoza kupitia kwa Deogratius Anthony.
Wamejipanga Wema Sadok pamoja na Geoffrey Useke hawakuwa katika nafasi zao nzuri. Utaona Hance Masoud pia hakuwa katika nafasi ambayo alikuwa anatakiwa kuwepo, lakini unashangaa aina ya mpira kama ule unampita golikipa wa Alliance. Makosa kama haya hutakiwi kuweza kuyafanya, hasa unapokutana na wachezaji aina.
Wako nyuma Alliance bao moja. Balama Mapinduzi. Ambundo Dickson imekwenda na yoyo bado. Adeyum Saleh. Na ni ukamilifu wa dakika 45 awal, dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ngosha kubali kuwa nyuma bao 1-0 mbele ya Mgosi ambaye amejipatia bao jioni sana kipindi hiki cha kwanza. Coastal Union wanafanikiwa kuandika bao na Alliance licha ya kucheza vizuri na kutengeneza nafasi kadhaa, lakini bado shughuli kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni ngumu kwa upande wao, na bila shaka kipindi hiki cha pili Alliance watakuwa wameingia wakijipanga vizuri zaidi mara baada ya kuwa na kabumbu safi kwenye kipindi cha kwanza, licha ya kufanya makosa ambayo amefanya kuadhibiwa.
Mara zote wamekuwa wanacheza vizuri Alliance, lakini shida yao ni ile ile, yani shida ya Alliance uzuri inaonekana kabisa kwamba wapi ambapo wamekuwa wanakosea, lakini bado unashangaa huwezi kuona mabadiliko ambayo yamekuwa yanafanyika ili mwisho wa siku timu iweze kuwa inapata matokeo. Wanacheza vizuri kuhusiana na swala la umiliki wa mpira, huwezi kuwa na shaka sana na club kama ya Alliance. Wamekuwa wakifanya hivyo katika michezo mingi sana, lakini swala ambalo limekuwa linawagharimu namna gani ambapo wamekuwa wanapata matokeo.
Ndivyo ambavyo tunakianza kipindi hiki cha pili, Alliance dhidi ya Coastal Union. Alliance wakiwa nyuma bao 1-0 mbele ya Wagosi wa Kaya, Ngosha wa Ndima na Mgosi wa Kaya. Ta nyingine shughuli, kila mtu ana samaki, lakini mmoja ana samaki wa maji chumvi, mwingine ana samaki wa maji baridi.
Ndivyo hivyo pia hata kwa upande wa kulia wa Alliance utamuona yupo Dickson Ambundo.
Nafasi Dickson Ambundo kwenye eneo la hatari. Dickson Ambundo anajaribu, alikuwa na machaguo zaidi, Michael Chinedu na Jamal Mtegeta
Dickson Ambundo alikuwa anafanya mambo yake yale yanaitwa mambo ya Dickson Ambundo. Kapiga basket, lakini bahati mbaya ule mpira ambao ni wa mwisho kupiga kwa ajili ya kuweza kutengeneza goli ukashindikana na umekwenda nje. Moja kati ya nafasi nzuri ambazo wamezipata Alliance kwa
mara mbili zaidi ya mlinzi, wakati mlinzi pia naye anahesabiwa kuwa na akili mara tatu ya mshambulizi. Nyosha mguu kule kule, posti imerejea tena ndani. Hance Masoud ni bao, anafanikiwa kufuta makosa yale Hance Masoud mara baada ya kubadilishwa nafasi kwenye kipindi hiki cha pili. Mapema sana Hance Masoud anarejesha heshima ya Alliance. Bao la kidato lile, nasema A level,
kabisa. Hance Masoud alikuwa katika eneo sahihi kabisa mara baada ya Dickson Ambundo kuweza kupiga kefu ile. Faida moja ambayo amekuwa nayo Dickson Ambundo, akipata mpira katika eneo lake la kushoto, akikata kuja ndani, anaiona vizuri engo ambayo anaweza akachagua na akapiga. Tazama hapo namna ambavyo alifanya Dickson Ambundo. Anapiga kefu moja nzuri sana, anapiga mwamba. Hance Masoud right on time wanasema, anafika pale na anaweza kukwamisha mpira wavuni na anafuta makosa yake. Alliance 1 Coastal Union 1.
limtoka shuti kali sana Dickson Ambundo, shot to kill alikokuwa amesimama Hussein Sharif Kalanguzo, na Hance Masoud anapata nafasi ya kufuta makosa ambayo aliyafanya kipindi cha kwanza. Sasa tunasema William Mundu namna gani anakwenda kunufaika pengine na morali hiyo. Ambundo anasogea yeye tena, tenga kwa nje, Nyange Juma imemkaa uzuri kwa Hance Masoud, anajaribu tena mwenyewe kwa nafasi ya uchezaji wa tatu ndani, ikiwemo Jamal Mtegeta.
Juma Nyange ametengeneza pasi nzuri sana kwa Hance Masoud, lakini Hance Masoud akataka kufunga tena mwenyewe. Alifanya jaribio zuri, lakini kimo cha ule mpira akukadiria vizuri. Juma Nyange
Unamkimbia mpinzani, inaweza isiwe na faida sana, tofauti na ambavyo utakuwa ukiweka mipango yako huku unamfuata, angalau utakuwa unajitengenezea tengenezea nafasi. Cross nzuri sana ndani kule, nafasi wanachezea bado, pishana naye Ayubu Lianga. Sabona Hamis naye
ilikuwa ni cross nzuri imepigwa na Adeyum, lakini namna ambavyo wameitumia Coastal Union.
Dickson Ambundo kageuka mwenyewe kwenye eneo la hatari. Dickson Ambundo Tenga chini sasa, nafasi Jude Philemon kwenda nje. What a chance! Jude Philemon alitumia mguu ambao pengine si mara nyingi sana unaweza kumuona akiutumia.
Kabisa. Lakini utatizama kazi nzuri ambayo anaifanya Dickson Ambundo. Alijaribu kwenda mwenyewe ikashindikana, akaona ampe pasi nzuri Jude Philemon, akageuka vizuri na mguu wake wa kushoto na strike ile.
Juma Nyangi weka mbele kumtafuta Ambundo tena. Ambundo na Juma Nyangi, kuna nafasi ndani bado, anachagua kutulia tena. Juma Nyangi kwenye eneo la hatari, anaucheza pata potea. Kuna uzito na kuna ugumu kwa wachezaji hasa washambuliaji wa pembeni wa Alliance kufanya maamuzi ambayo pengine anaweza kuinufaisha timu yao, hususan wanapofika kwenye eneo lile la hatari.
Na Jude Philemon unaona kabisa kwamba alikuwa ameshatengeneza nafasi ambayo Juma kukimbia na uwezo mzuri wa kukaa na mpira kwa na faida wakati mwingine na timu yake.
Hassan Ali Hamis, shughuli imeishia pale na tunakwenda kushuhudia kadi ya pili ya mchezo ya njano ikienda kwa mlinzi Geoffrey Luseke, alikwenda akatandika sawa sawa Wasimchimba. Alliance, mpigaji ni Adeyum, mguu wa kushoto na ana nguvu sana, ameanza wepesi sana. Ndivyo ambavyo tunahitimisha dakika 90 za kabumbu ya kukata na shoka hapa katika uwanja huu wa Nyamagana. Alliance akiwa nyumbani wanailazimisha sare Coastal Union ambao walitangulia kupata bao mapema sana kwenye kipindi cha kwanza. Mwishoni dakika za nyongeza tunaita 45 jumlisha, lakini mapema tu kipindi cha pili Hance Masoud anasahihisha makosa katika kipindi cha kwanza ambayo aliyafanya akigharimu timu yake ya Alliance, na hatimaye mzani unasawazika na mchezo unamalizika bao 1-1. Dickson Ambundo na nafasi kadhaa. Hii ni Juhudi Philemon, kile ambacho alijaribu kukifanya katika kipindi hiki cha pili, lakini hatukuona nafasi nyingi zaidi zikitengenezwa kama ambavyo zilitengenezwa katika kipindi cha kwanza.
Nadhani ni mara baada ya mabadiliko ambayo yamefanyika, mabadiliko ya upande wa Alliance kidogo kama yamekuwa hayana tija sana, tofauti na ile timu ambayo ilianza. Na kwa upande wa Coastal Union tumeona mabadiliko ambayo wameyafanya, wameifanya timu yao kuendelea kucheza vizuri, na mwisho wa siku wamemaliza mchezo wakipata alama yao moja ambayo wametoka nayo Tanga. Sasa wamerudi nayo alama yao na wanaongeza mtaji wa pointi, wanafikisha pointi 16 katika msimamo wa ligi kuu, wakati Alliance mara baada ya kuwa na pointi zao 6 kabla ya mchezo huu, sasa wanafikisha pointi zake 7. Bado hawako katika mazingira mazuri sana, na ukiwa unatumia faida ya kuwa nyumbani mara nyingi sana lazima uangalie namna gani ambapo unaweza ukapata matokeo, lakini kwa namna ambavyo wamecheza leo Alliance, hasa kipindi cha pili, hawakuwa na mchezo mzuri sana, tofauti na kipindi cha kwanza ambacho walitengeneza nafasi nyingi, lakini wakashindwa kuzitumia. Nafasi chache ambazo wamezitengeneza katika kipindi cha pili wametumia moja.
Na hivi sasa moja kwa moja tunakwenda kuungana na Mohamed Mohamed na makocha wa timu zote mbili, tathmini yao kwenye dakika 90 za bao 1-1. Naam, hicho ndicho ambacho kimejiri kwa dakika hizi 90. Jaribu kuangalia hata takwimu zake. Alliance wapiga mashuti 8 ambayo ameweza kulenga lango. Coastal Union wenyewe walipiga matatu, 8 hayakuweza kulenga lango kwa Alliance, lakini nusu kwa upande wa Coastal Union ikiwa ni mashuti 8 hayakuweza kulenga lango. Coastal Union wamepiga kona 3 ambayo ni mara mbili zaidi ya Alliance waliopiga kona 6, wakicheza madhambi mara 26. Coastal Union wakiwa ugenini. Alliance wenyewe wamecheza mara 19 na wameotea mara 3. Coastal Union. Alliance wameotea mara 2. Kadi za njano zimetoka 2, moja kwa Coastal Union, moja kwa Alliance, lakini ni bahati hapakuwa na kadi nyekundu. Alliance wakiwa kwenye umiliki mzuri wa mpira asilimia 56 dhidi ya asilimia 44 za Coastal Union ambazo zimeamua sare ya pili mfululizo kwa upande wa Coastal Union, lakini sare ya pili pia kwa Alliance katika uwanja wa nyumbani wa Nyamagana. Ndivyo ambavyo tunahitimisha dakika 90, Alliance 1 Coastal Union 1. Mimi ni Hashim Ibn, nilikuwa na Msafiri Ernest. Kwa heri.
Hapa katika dimba la Nyamagana, wenyeji Alliance wakilazimishwa sare ya bao 1-1 na Coastal Union katika mchezo huu wa leo ambao umepigwa jioni hii hapa katika uwanja huu wa Nyamagana. Langu jina ni Mohamed Mohamed, niko na makocha wa timu zote mbili, watueleze kwa uchache tu kile walichokiona kwenye mchezo huu wa leo, lakini nikianza na kocha mwenyeji kwenye mchezo huu wa leo, Coach Ukiwa umekamata mikoba kwa mara ya kwanza kabisa ukiwa katika uwanja wa nyumbani, umeweza kutoa sare. Ugumu ulikuwa wapi hasa katika mchezo huu wa leo, tukiona ukimiliki tangu mwanzo mpaka dakika 90 zinamalizika ukiwa umemiliki mchezo huu wa leo?
Nafikiri hii ni tatizo la timu yetu kwamba umakini kidogo unakosekana katika umaliziaji toka michezo ya awali. Lakini niwapongeze vijana, wamecheza vizuri, wameweza kudominate mchezo, lakini wapongeze Coastal Union, wamecheza vizuri, wamecheza kwa nidhamu ya mpira, japokuwa wameongeza na tactics zingine zile za Kiswahili, za Uswahilini zile. Nafikiri Juma Mgunda amewaambia waste of time, eh? Lakini all in all na waheshimu Coastal Union na nawapongeza kwa matokeo hayo waliopata.
Alliance ni timu ambayo haijafanya vizuri katika ligi kuu mpaka sasa ukilinganisha na timu zingine tangu ligi ilipokuwa imeanza, na yenyewe ni timu mpya, hali ambayo imepelekea hadi benchi la ufundi likabadilishwa na sasa iko chini ya mwalimu mwingine. Mashabiki wa timu hii wategemee nini hasa kuanzia leo baada ya kuanza kuiongoza timu hii?
Katika jukumu nililopewa hili, kwanza ni kuleta mabadiliko. Ni kuleta mabadiliko na nina imani kwamba tukianza jukumu hili kwa leo nimeanza, yani tumeanza vice versa, nimeanza kwa kusimamia mechi badala ya kuanza na mazoezi. Kwa hiyo tutakwenda katika mazoezi, nafikiri watabadilika. Naomba wawe na matumaini, tuta come up na furaha waliokuwa wanaitegemea wataipata.
Watanzania wanataka kujua mabadiliko hayo ni yapi hasa, ambapo ilikuwa ngumu kwa mechi za mwanzo mpaka tunamaliza raundi ya 10 ya 11 bila kupata matokeo mazuri, lakini sasa unaipokea na kuipeleka kwenye mafanikio. Mabadiliko hayo tueleze kocha.
Mabadiliko tu ni timu jinsi inavyocheza, inacheza vizuri, lakini jinsi ya kumalizia. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo tunaenda sasa kukomaa nalo ili walau tuweze kumachua katika eneo hilo.
Shukrani kocha, tutakie kazi njema.
Asante sana.
Huyo ni coach wa timu ya Alliance, lakini upande wangu wa pili naye Juma Mgunda kwa upande wa timu ya Coastal Union. Coach, umetoa sare ugenini, ndio plani uliokuja nayo hapa Mwanza kutafuta suluhu.
Kwanza kabisa nikubali matokeo ya mchezo. Mechi uliona tumecheza na timu kama nilivyosema siku moja au mbili zilizopita, ni kwamba tunaenda kucheza na mtu ambaye amejeruhiwa. Sasa amejeruhiwa, ameshakimbilia kwake. Sasa na mtu akimbilia kwake na lazima jitetee. Mimi nasema hakuna timu ya kudharau kwenye ligi hii, hata timu imefungwa mechi 5, mechi 6 mfululizo. Vijana wamejitahidi kucheza vizuri, lakini nikiri tu kwamba hatukuperform vizuri sana kutokana na mchezo. Kama mmoja alikuwa anataka kutoka, tumekutana na hali ya hewa nzito tofauti tulivyozoea. Kwa hiyo na hii hali kwa kweli kwa namna moja nyingine imetusumbua sana. Lakini hilo ni sehemu ambayo lazima tucheze mpira Tanzania yote. Kwa hiyo lazima tukubaliane na hali kama hii. Kingine niseme mimi naogopa sana sana kuzungumza referee. Nimekuwa kamishna mimi kwa miaka 16 mfululizo wa Premier League. Kwa hiyo kosa la makusudi, la bahati mbaya, la kukusudia kwamba inafanya najua. Sasa mimi ningeomba tu referees tuchezeshe mpira kwa haki. Haki patikane kokote kule. Anatrain vizuri na bahati yake basi apate nafasi hiyo. Lakini kuleta watu wa majaribio kama hawa, mpira unakuwa mbovu. Iko siku utaambiwa Juma Mgunda akatolewa nje, kamtukana referee au katoa kauli sio nani, sio jambo jema, sio jambo jema. Lakini naomba sana kamati ile ya waamuzi, najua wapo, kuna watu na waheshimu mle sana. Basi wazungumze na hivi hapa, wachezeshe fair tu, ipendeze. Kuna watu wanakuja kuangalia soka tu, hawana wako Alliance, wako Coast, wako nani. Wako kuja kuangalia mpira tu. Sasa wale tunanyima haki yao. Kwa hiyo mimi naomba, tunaomba, ni ombi langu kwa sababu ana hiari kukubali au kukataa, lakini mpira nataka uchezeshwe kwa mujibu wa sheria. Mwisho wa yote mshindi apatikane kwa sheria na taratibu zote za mpira. Hiyo itapendeza zaidi. Hilo ndio ombi langu kwa hawa wasimamizi. Mimi sizungumzii TFF, nazungumza wale wasimamizi ambao wanasimamia, wanapanga marefarizi. Hizi mechi sio za kujaribu marefari. Sio za kujaribu marefarizi. Alafu wana nguvu. Lakini tuseme, nasema hili wazi kabisa. Sipendeki sana kuwazungumzia mimi hao. Lakini napenda kitu kimoja, turudi kwenye haki. Haki chezeke, wachezeshe mpira. Anayefungwa afungwe tu. Hiyo ndio mpira, ndio mpira. Sisi tumecheza mpira na tuko humu tunazekia mpirani. Hilo ndilo kubwa kwangu. Lakini vyote nawapongeza vijana wangu, wamecheza mpira katika hali ngumu sana, hali ni ya joto sana hapa. Kwa hiyo umeona kila mmoja anataka kutoka. Lakini nashukuru matokeo haya, tumepata alama moja. Tunaendelea mbele, tunaenda kucheza tena mechi nyingine Shinyanga. Basi tutakaa na vijana wangu na tutatrain hapa hapa mpaka kwenda Shinyanga ili tuweze kuzoea hali, kwa sababu hali hapa sasa na Shinyanga. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa yote mapungufu ambayo yameonekana na mazuri ambayo hapo tunaweza kufanyia kazi, basi tupate matokeo mazuri katika mchezo unaokuja.
Shukrani kocha, naamini ujumbe utakuwa umefika kwa wahusika.
Nakushukuru sana.
Shukrani.
Asante sana. Tuko pamoja.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.